Adwamuha wa in qalla, amali iliyo bora ni ile unaifanya kwa kudumu, japo kwa nini? Kwa uchache, lakini hiyo ni yenye kudumu. Tumezoea sisi, likikukuta la kukuta ndio unahangaika kuswali tahajudi saa 2 wakati sio muda wa nini wa tahajudi, kwa sababu ilikuwa na nini limekukuta, unahangaika na maombi mpaka na Mungu anakuangalia tu, lakini kumbe sivyo, hiyo sivyo kabisa. Tudumishe hili, tumuombe sana dua Mwenyezi Mungu. Mungu ni msikivu. Tena tunaomba dua, tumechagua siku maalumu, siku ambayo ni kheri, siku ambayo ina panatarajiwa kwa tarehe kwamba usiku wa kuamkia Ijumaa, Ijumaa ambayo ndio matarajio ya kutoka nini kiyama. Leo hii tunamtakia rehema Mtume, leo tunainua mikono juu kumwomba nani? Mwenyezi Mungu. Kuna kheri kubwa, tuwaite ndugu zetu na jamaa zetu siku ya Ijumaa ya Alhamisi, tunakaa tunaomba dua, hakuna hata shilingi, dua ya bure. Lakini kwa tatizo lako ukienda kwa mtu kwenye ofisi yake, ndugu yangu, hutoki patupu. Utaambiwa uandae shilingi 500,000 na utatoa tu. Kumbe kama ulikuwa unashiriki mambo kama haya, ilikuwa jamani, mimi ni mdau wa dua hii kila wiki, Mungu shahidi, jamani, mimi na jambo limenipata, tusiku wote tukitawakal kwa Mwenyezi Mungu inakuwa rahisi. Kwa hiyo kwa kifupi, Sheikh Nasoro, mimi nikushukuru kwa kutupa changamoto hii ambayo imetufanya tuseme. Kuna mambo mengine mtu anaweza kuwa na nia ya kusema, lakini unashindwa namna ya kusema. Unakuwa kiongozi, sijui hili jambo watu wanachukulia vipi, sijui vipi. Viongozi tunakuwa tuna mambo mengi, lakini haya ndio majala, na jambo lolote la kheri huwa si la wote. Kuna wachache ambao ndio yaktasu birahmatihi man yasha. Mungu ameshasema hivi, qul inna bifadlillahi, qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Kwa hiyo mimi naamini kheri hii Mwenyezi Mungu ndiyo fanya nini, yaktasu birahmatihi man yasha, ametuteua sisi kutushirikisha katika kheri hii, tusiache, lakini matokeo tutayaona inshallah. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri na tukubalie dua yetu. Sallallahu sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillah.